Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 57 hadi 62. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, "Nitakufuata kokote utakakokwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu." Yesu akamwambia, "Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu." Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya siku ya leo Jumatano ya juma la 26 mwaka C wa Kanisa, tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2022. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo tunaaswa kuacha yote katika kumtumikia Mungu. Mungu anaita watu ili wamtumikie wakiwa kwenye mazingira na hali mbalimbali. Mungu anatuita kumtumikia akitupatia masharti ambayo yatatufanya tumtumikie kikamilifu. Tunapaswa kujikana wenyewe, kuvumilia taabu, kuwaacha ndugu zetu na kuto kuthamini nafsi zetu, bali kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 37 hadi 39. Wapendwa taifa la Mungu, ili kuwa huru katika kumtumikia Mungu, tunapaswa kuvishinda vikwazo vitokanavyo na utajiri na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Rejea Injili ya Marko sura ya 10 aya 21 hadi 22, jinsi kijana ambavyo hakuwa tayari kuuza mali zake kwa ajili ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunapaswa kuwa wajasiri na kuyaweka wazi mambo yote tunapotangaza ukweli kwa jamii inayopotoka. Rejea wito wa Nabii Yona katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 2 aya ya 1. Pia tusiogope jinsi ambavyo Kristu aliwaasa wanafunzi wake alipokuwa anawatuma kwa kuwaasa kwamba wasiogope. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 26 hadi 28, ambapo Kristu alikuwa akiwatuma wanafunzi wake. Vile vile tunapaswa kuitikia sauti ya Mungu ndani mwetu bila kujali mazingira na hali zetu ambazo tunakuwa tumejaa wasiwasi kutokana na udhaifu unaosababishwa na hali ya dhambi. Lakini Mungu atatutakasa na kututuma tukiwa katika hali ya neema. Rejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya 5 hadi ya 8, ambapo Isaya alikuwa na wasiwasi wa kumtumikia Mungu kutokana na hali ya dhambi na kuwa na midomo michafu. Katika maisha ya kumtumikia Mungu, tunapaswa kuwa tayari kuacha kazi zetu, mali zetu na kuwa na mitindo mipya ya maisha. Rejea katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 9 hadi ya 13, Wito wa mwinjili Mathayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru na kugeuza mtindo wake wa maisha na kuwa mwinjili na mweneza habari njema. Ndugu zangu, tujitoe kwa hiari kumtumikia Mungu bila kujali umri, kwa jinsi ambavyo Samueli aliitwa katika umri mdogo. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 11. Na bila kujali changamoto katika maisha ya miito tunayoichagua katika kumtumikia Mungu, aidha iwe ni wito wa ndoa, upadri au utawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Isidori Nkumbi, Jimbo Katoliki la Singida. Ninasoma falsafa katika Seminari Kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika, Kibosho Seminari, Jimbo Katoliki la Moshi.